Dada, pole nawe kwa kilichokukuta.
Mdogo wangu mimi sio ajali. Hivi ni vitu vya makusudi tu, yaani hizi ni njama za mke wake Kobisi za kunifanyia hivi. Yaani nafanywa njama sana.
Kwani ndo yule mnene wa uani pale Mashavu?
Ndo yule yule. Shida Masamba.
Yaani kwa ufupi tukae sasa hivi hatupo wenyewe. Yaani hapa kuna jike la Kobisi lilolikuta pale lenye macho mikubwa lile jibonge. Na jike la baba. Jike la baba sasa lina mitoto ngo. He. Yaani utaona kila sampuli hapa, muda bado mbona?
Mzee Kikala kwa kipato gani lailai jamani?
Sema wewe mdogo wangu. Mimi na dada hapa tumesema hatujaeleweka. Labda wewe kesho asubuhi ongea na baba yako, labda atakuelewa.
Na vipi Dachiku anaendeleaje jamani?
Chiku huko ndo nilikotokea mimi. Nilipopata ya matatizo nimeenda kulazwa hapo. Yeye alivyokuja nimeruhusiwa akanichukua kwa ajili ya kuwasubiri hao nyumbani kwake. Siwa. Chiku ana matatizo. Muda wote tujiandae anarudi hapa.
Utanielewa tu mimi. Mimi ndio maana mimi sipendi majumba makubwa makubwa haya. Haya majumba ya vioo vioo. Taka hapo kwa mziki kala babangu.
Aliyetuloga sasa katuweza. Yaani mzee atazeeka na sisi kila kona anakoenda.
Sasa dada atakaze kina nani? Sisi ndio wanaye. Nyumba ya kule sharudi Temeke, tukakae na baba yetu tupumzike basi. Kuna watu wanatafuta watoto hawana, bora sisi tupo watoto zake. Anajivunia wanaye.
Jamani naona mnaniongelesha tu. We Mashavu, vile vibahasha vya dawa viko wapi? Nipe jamani nimeze. Jamani nimeambiwa huu moto umeingia sana tumboni. Sasa tena usiende kwa faraliza maini huko tumboni ikawa mtihani tena. Hebu nipe hizo dawa kwanza mimi nimeze.
Mamkubwa madawa kwa kuogopa kifo sasa.
Kwa hiyo nia yenu nife. Muuze vitu mnitoe kwenye ulisi eh?
Dawa. Sasa ukifa sisi tunakufukia tu. Mwanao bibi atalisi kwa ajili yako.
Nani atakayemkumbuka huyo bibie, wewe au? Yaani kwa roho zenu hizo nani?